Bana, leo hii kuna kitu ambacho nimesikia na jambo hili linamhusu Diamond Platnumz na pengine ni jambo ambalo linatisha kweli kweli. Unajua kuna level ambayo Diamond Platnumz sasa hivi yupo, lakini anatamani sana kuwa katika level fulani, level ya msanii ambaye anajulikana kimataifa zaidi, level ya msanii ambaye anauza kimataifa zaidi na vitu kama hivyo. Kwa mfano sasa hivi taratibu dunia nzima imeanza kumjua Diamond Platnumz ni nani, tofauti kabisa na miaka miwili mitatu iliyopita. Na sasa hivi ni rahisi ukimuuliza mtu kutoka Marekani kwamba Diamond Platnumz ni nani, kuna baadhi ya watu wanamjua na vitu kama hivyo. Na juzi tu hapa amefanikiwa kufanya show kubwa kabisa huko London. Hivyo Diamond Platnumz sasa hivi ameshakuwa katika ile hali ya kuwa kujulikana ki global stage, yani kiulimwengu zaidi. Hasa bana, kuna masharti ambayo pengine Diamond Platnumz itabidi atimize ili umaarufu wake na kujulikana kwake kuweze kuwa kukubwa zaidi. Sasa kuna kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya sasa hivi na watu wengi wanasema tumeshtukia mchezo. Haya ni masharti ambayo Diamond Platnumz amepewa ili aweze kuwa msanii mkubwa zaidi kimataifa. Juzi hapa kulikuwa kuna event ambayo imefanyika huko Paris na kuna wasanii mbalimbali ambao walihudhuria katika hiyo event, wakina Rihanna, wakina A$AP Rocky na watu wengi sana ambao ni mashuhuri walihudhuria katika hiyo event. Sasa mavazi ambayo msanii Diamond Platnumz alipewa kuyavaa mavazi hayo ni mavazi ambayo watu wengi wanasema haya mavazi si ya kawaida. Itabidi uvae mavazi haya ujitoe ufahamu kabisa ili upate ufalme katika level fulani. Umeona eh? Sasa unakumbuka kabisa msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda sana issue za fashion na vitu kama hivyo, lakini jana watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz umevuka mipaka kwa sababu jana amevalishwa sketi na hii si mara ya kwanza. Kuna hii hapa documentary ya msanii Diamond Platnumz ambayo huwa anafanya yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Pia hiyo documentary alishawahi kuvalishwa skirt na akavaa vizuri kabisa na Watanzania wakaongelea sana, lakini baada ya hapo tena juzi hapa Diamond Platnumz kwa mara nyingine amevalishwa skirt na watu wengi wanasema kuvalishwa skirt kwa Diamond Platnumz mnaweza mkahisi kwamba ni jambo la kawaida, lakini hapa Diamond Platnumz ni kama ameingia katika ile level sasa ya kuanza kufuata masharti ya Kifreemason zaidi ili kuweza kufanikiwa. Unajua hili jambo si la kawaida hata Marekani. Kuna event moja ilitokea huko Paris na Usher Raymond aliweza kuvaa sketi pia. Sasa kuna comment mbalimbali ambazo watu wengi hawakupendezwa na comment nyingi walisema jamani, msimshangae Usher Raymond anatimiza masharti ya Kifreemason zaidi, na hilo ni jambo la kawaida kabisa ukishaingia kwenye hiyo jamii. Lakini pia unakumbuka kuna event moja ilitokea 2022 ambayo kuna huyu jamaa maarufu sana anaitwa John Cena. John Cena ilibidi apande juu ya stage akiwa amevalia chupi tu. I mean, hakuvalia hata chupi, alikuwa naked kabisa, alikuwa uchi wa mtupu kabisa na alijiziba hapa mbele tu. Watu wengi walisema pia hiyo ni moja kati ya kanuni au masharti ambayo itabidi uyatimize ukishaingia kwenye hiyo jamii ya Kifreemason. Sasa pengine na Diamond Platnumz anadhalilishwa hivi ili tu aweze kuingizwa rasmi kabisa kwenye hiyo jamii ya Kifreemason, na watu wengi wanasema hili si jambo la kawaida. Hapa Diamond Platnumz tayari ameshaingizwa huko kwenye hizo mambo za Kifreemason na vitu kama hizo. Sasa kuna hii hapo, ni lazima kama mtu maarufu ni lazima ujidhalilishe kwanza, upate aibu kwanza, ndio ukubaliki sasa kwenye stage fulani hivi katika hiyo jamii ya Kifreemason. Na hapo ndipo ambapo msanii Diamond Platnumz yupo sasa hivi kwamba yuko tayari kudhalilika, yupo tayari kuongelewa vibaya ili tu aweze kuingia katika hiyo level ya fame, hiyo level ya umaarufu.